Heshima gani utaonyesha watu mitaani? Na ni vipi wazazi wako wakikuona sasa na jana tayari kufungisha ndoa? Ona, huna la kusema. Walijua kosa lako ni nini? Anyway, ingia ndani tukaongee zaidi. Kosa gani la kufanya ulie sasa? Macho watu ngapi wangekuona sasa uko nje? Wangejua mimi hana adabu. Na shida yote imesababisha wazazi wao pia hawana adabu wala hawana heshima. Kumbe ni hali mwenyewe ndio una heshima. Utajulikana wazazi wako hujafundisha maadili mema kabisa katika msingi wa Kiislamu. Ona sasa unavyonifanya sasa, leo ni siku ya kwanza. Jana tu ilikuwa ndoa yetu. Wazazi wako kupata habari itakuwaje? Na vipi kuhusu dada yako Sakina? Vipi umemwaga wakati ulikuwa waenda? Ona, huna la kusema. Yamaanisha ulikuwa unamkimbia. Hata kama unipendi. Si vizuri kuonyesha mbele ya watu kama unipendi. Utanizoea tu polepole, hata kama ni mwanzo. Mapenzi yanza polepole. Itafika wakati utanizoea tu. Na sidhani sahi kama kuna mtu sahi anaweza kubali mtu ambaye kashaolewa. Hakuna. Na ingekuwa ni mimi pia, siwezi kuoa mtu ambaye ashaolewa. Tafadhali ingia ndani ukapumzike sasa. Amina! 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 Kaa chini. Huko na kufundisha huko ni. Ukuchukua mali zote heshima heshima. Unajua bwana sasa itakao fanya nini asubuhi? Ale nini? Hata maji ya kunywa huwezi niletea. Kutoka uja hapa leo siku ya tatu, kununa tu, unyongeleshi. Sasa ndio vipi sasa hii?
Mimi nataka nikuulize swali. Wewe umenioa hapa kama mke ama mfanyikazi?
Maneno gani niambia mimi hapa? Unajua leo siku ngapi hapa nyumbani wanuna tu wanuna tu. Wewe jamaa ndoa.
Sasa hapa tunkuja skuli ama tunkuja, maana hata sikuelewi maana ya ndoa nini?
Wewe ongea kama nani?
Kama mke.
Kama wewe mke, haki za ndoa wazijua kweli? Nakuuliza, haki za ndoa wazijua? Leo ni siku ya ngapi leo eh? Wazijua haki za ndoa kweli? Kama kweli wazijua haki za ndoa, yani timizie leo.
Ah! Wataka kutimiziwa haki, si ndio?
Eh, nazitaka hizo haki leo. Na leo zitimizwe hapa hapa leo. Tena saa hii tayari hizo haki. Kama zijua kweli haki za ndoa.
Sasa ngoja, si wazitaka?
Ndio nazitaka.
Ngoja sasa nikakutimiza. Sasa hivi narudi, ngoja. Haya. Huyu hapa ni kama dadangu. Vitu vyote ambavyo sikutimizii huyu atafanya kila kitu hapa nyumbani. Sawa?
Una akili kweli?
We. Sitaki papara papara nyingi. Ukimwona huyu kama uniona mimi, sawa? Dadangu Samira, ukimaliza utanipigia simu, sawa?
Sada.
Eh.
Habari yako shemeji? Sina kwa mkuu, habari yako shemeji?
Una akili kweli? Wewe ushike mkono huko uje hapa, habari yako shemeji, ukae tu. Hujui kinachoendelea.
Sasa papara za nini na wewe ndo mwenye shida?
Shida kitu gani? Wewe umekuwa serikali. Nakuuliza wewe umekuwa serikali? Kwa ukisikia nyumba inataka msaada wewe utaingiza msaada, si ndio? Tumia akili vitu vingine bwana. Mimi nakuchukulia kama dadangu. Ona ulivyokuja hapo umenipa heshima. Umenisalimia shemeji. Ona sasa. Alafu haja kuitisha msaada. Wewe unajua msaada uliokuleta hapa?
Wewe vipi wewe?
Sikiza, sema shida yako, nataka kuondoka. Time is money.
Fanya hivi. Nasikia? Hapa ni kwangu. Aliyekuleta si kwake. Wewe ule mlango. Fale tafadhali bwana. Wazanyosha.
Wajitia na mdomo mrefu kumbe una lolote, mwangalie.
Nasema toka nje.
Debe tupu.
Mtambo wewe kabisa. Mtambo wa mwisho wewe. Tungine shida.
Mambo.
Poa mwanangu. Niambie sasa shida yako.
Samahani lakini kwa usumbufu, Brigedia. Nimejitahidi sana kuvumilia lakini nimeshindwa. Brigedia, nakupenda, nielewe basi. Siwezi kuishi bila wewe, Brigedia.
Wewe dogo, kumbe ndo wewe unasumbua mke wangu dogo.
Mwache, mwache, mwache.
Dogo wewe.
Mwache nakwambia mwache. Sasa ampigia nini? Mimi ndo ninamfuata, hajanifuata yeye. Hapa si kwako, hapa ni kwake. Mimi ndo ninakuja. Nipige mimi kama jua kupiga sana, nipige. Nipige mimi sasa. Sio jifanya jua kupiga, nipige. Huyu hapa mimi ninamfuata mimi, hajanifuata wala hajakuja kwako. Wanifuatia fuatia nini? Sikutaki mimi. Wazazi wangu waliniozesha tu kwa sababu nifiche heshima tu, lakini mimi sikukupenda na sitaki kuja kukupenda mimi. Sikupendi kamanda, mbona unielewi? Waambua mpende anayekupenda, asikupenda achana naye. Mbona uelewi kamanda? Sikutaki mimi. Hata ukanunulia gari, ndege, nini, pikipiki, sikutaki kamanda, sikupendi, nielewe basi. Sikupendi mimi. Huyu ndo mwanaume wa maisha yangu. Na wanawake tuna tabia moja, tukipenda ndo tumependa huyo huyo. Wazazi wetu ni huwa hawaelewi tu. Huyu ndo mwanaume wa maisha yangu, ndo nilomchagua katika nafsi yangu na kila kitu changu. Waona Brigedia, yote ninafanya kwa ajili yako. Yote kwa sababu nakupenda Brigedia, nielewe basi.
Vipi Brigedia, mbona ukalia huko? Ha? Sasa mbona nyote mwalia?
Ha, Samira rafiki yangu, yaani wewe ndio uko na Brigedia?
Sasa nikwambie wewe unashindwa kumhudumia mume wako, huu Brigedia ndio utamweza? Utamweza?
Wajua mimi na Brigedia tulipotoka, lakini ama wasema tu.
Wewe Basi ushaolewa tayari ama vipi?
Hebu nisikize kwa makini mama. Ilikuwa na ishakuwa. Huwezi kugeuza leo ikawa kama jana. Kama kukupenda kweli nilikupenda. Na mpaka leo siwezi kuishi bila wewe. Lakini sio malengo yamekwisha mama. Sasa wewe ni mke wa mtu. Kamheshimu mumeo nyumbani, sio mimi. Sio uhusiano wako uko wapi sasa hivi? Uhusiano wako umekwisha. Basi kama uhusiano wako umekwisha, linda heshima yako mtoto wa kike. Linda hadhi yako mtoto wa kike. Rudi nyumbani. Kamheshimu mmeo na utuze ndoa yako. Najua itakuwa ngumu sana kunisahau, lakini najua ipo siku moja utanisahau. Kama sio katika masiku, kwenye mawiki, kwenye miezi na hata mwaka, najua ipo siku utanisahau. Lakini mama, utanisamehe kwa hili. Kwa heri mama. Kwa heri ya kuonana. Samehe.